Sawa. Hongera sana kwa hiki ambacho kimefanyika leo.
Asante sana.
So far ni mahafali ya ngapi haya?
Haya ni mahafali ya 4 toka tumeanza chuo chetu cha ZURI Beauty Academy.
Okay. Sawa. Utofauti pengine wa awamu hii ya nne na kipindi kile tunaanza awamu ya kwanza, uko wapi?
Ujuzi umeongezeka, kozi zimeongezeka na confidence pia imeongezeka kwa walimu, kwa sababu unavyozidi kupata request nyingi au wanafunzi wengi wanakuja na wewe unakuwa unapata confidence. Kwa hiyo ujuzi umeongezeka, kozi zimeongezeka, expertise imeongezeka, walimu wameenda shule wengine kujiendeleza ili kuja kutoa ile elimu tena kwa wanafunzi wapya.
Mimi niwapongeze sana ZURI kwa hiki ambacho mnakifanya kwa sababu mafunzo ya urembo Tanzania yamekuwa chini sana. Ni wachache ambao pengine wanawafundisha wanafunzi, lakini nyinyi tunaona mmeanza mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka leo mara ya nne mmesimama. Tuambie mmewezaje pengine kuendelea kufanya kwa mara nne mfululizo?
Ni changamoto. Tunashukuru actually kwanza wazazi na watu wanaotuamini kuja kusoma kwetu. Changamoto zipo ambazo zinaweza zikakufanya mtu kakata tamaa, lakini tumesema hatutakata tamaa. Hata tukipata wanafunzi wawili tutaendelea, ili mradi yule mwanafunzi akitoka kwetu huko aendako lazima ataulizwa, wewe umetoka wapi, umesoma wapi, mbona huduma zako ziko tofauti? Kwa hiyo sisi hicho ndo kinatufanya tuendelee na tunaendelea kupambana hivyo hivyo yani. Of course tunashukuru wanakuja wanafunzi kama mmeona so far mpaka sasa hivi tumehitimisha wanafunzi zaidi ya 400 hii katika hii miaka hizi graduation 4 tulizofanya. Kwa hiyo wanatupa moyo, tukiwaona hivyo tunapata moyo wa kuendelea mbele.
Okay. Sawa. Shida pengine ni wazazi bado wana mwamko mdogo au ni wanafunzi wenyewe wamekuwa na wasiwasi pengine kuingia katika mafunzo kama haya na kujifunza?
I think wazazi pia, okay, jamii, nisiseme wazazi, niseme jamii yetu, hii tasnia ya urembo nadhani imekuwa ina changamoto kidogo kwa jinsi ambavyo inaeleweka. Watu wanaiona kama uhuni. Ukiangalia hata kuanzia mambo ya umisi, yani ilikuwa kitu kinakataliwa toka zamani. Yani wazazi wanaona mwanangu akienda kuwa misi huko anaenda kuwa muhuni. Ni sawa sawa na mambo haya ya urembo. Mtu anaona hii ukitoa uhuni, yani ni kazi ambayo haipewi thamani yake. Ukiangalia nchi za nje, ukiwa mtu kwenye industry una make a lot of money. Mtu ana earn mpaka dola 5,000, 6,000 kwa kazi kama hizi hizi za urembo. Na hicho kitu ndo sisi tunataka kukileta hapa, ndo utofauti wetu sisi ZURI Beauty Academy, kwa sababu mwanafunzi akitoka kwetu akienda popote pale anakuwa yuko tofauti na mtu mwingine yoyote ambaye yuko kwenye spa au salon nyingine yoyote ambaye hana elimu ya urembo. Kwa sisi tunajaribu kubadilisha ile mindset ya Watanzania, ya wazazi, waichukulie serious hii kitu.
Okay.
Sio kwa watoto ambao ni losers tu eti kamaliza form 4 labda kafeli unamleta. No. Mtoto anaweza kamaliza form 4 akafanya vizuri wakati anasubiria kuingia chuo. Tunataka kushauri wazazi na tunajaribu waga kuongea na mlete mtoto wako kuliko tu kukaa nyumbani ambako anaweza kweli akaharibika. Aje kwetu ZURI Beauty Academy apate ujuzi ambao akienda hata shule boarding anaweza akaamua kuwafanyia wenzie makeup, au kipindi huko nyumbani anaweza akapata ile hela kidogo ya kwake mwenyewe kujikimu kuliko kutegemea nini wazazi au wanaume ambao ndio uhuni wenyewe. Unaona kama mtu ikiwa hivyo. Lakini ujuzi kama huu waga haupotei na hakuna mtu anaweza akauchukua kwako. Unaona, once ukijua umejua. Ukijua kusuka, mimi siwezi kuja kukunyang'anya ule ususi kwa sababu inakuwa iko ndani yako. Kwa hiyo hata wanafunzi wenyewe tunawapa moyo kwamba unavyokuja kwetu usije kama wewe ndo familia labda imekuona hufai kusoma chuo kikuu au nini. Jione huko chuo kikuu. Jione unafanya kitu ambacho kitakupa maisha, kwa sababu hata mimi nimepata maisha kupitia urembo. Yaani mimi leo niko hapa kwa sababu ya hii kitu. Ndio maana leo niko hapa, nimeweza kufungua chuo na maduka ya vipodozi. Yaani nina biashara za urembo kutokana na huu urembo ambao watu wengi wanaudharau. Yeah.
Mwanafunzi akija katika vyuo vyenu anapata mafunzo gani? Tungependa kujua kama ni kusuka na vingine ni vipi ambavyo pengine mnampa mwanafunzi.
Okay, sisi tuna offer diploma ya beauty as a whole.
Kwa hiyo mtu akitaka kujua mambo ya kutunza ngozi atajifunza mambo ya kutunza ngozi. Mtu akitaka kujua kuhusu makucha, kuna kozi inaitwa nail technology, utajifunza kuhusu makucha, lakini sio tu kwenda kumbandika mtu kucha. Unajifunza jinsi ya kusafisha kucha, jinsi ya kuitunza kucha, jinsi ya kumshauri mteja kuhusu labda kitu fulani sio kizuri. Labda unajua saluni siku hizi mtu hata kama kucha yako labda ina fungus, mtu anaenda anambandika kucha. Sisi kwetu tunakufundisha kwamba mteja akija hivi usifanye hivi, mteja akija hivi usifanye hivi. Tunafundisha kozi ambazo ndio hizo permanent makeup kama microblading, wanja wa kudumu, eyeliner za kudumu, kubandika kope, kwa sababu urembo kila siku kuna vitu vipya. Unaona, kwa kozi zote zinazohusiana na urembo sisi tunazitoa, jinsi ya kufanya massage professionally, kitaaluma, sio tu hizi masaji za mitaani tunazozisikia. Ndio maana nimesema Zuri Beauty Academy ndio sehemu ya kuja kujifunza kitu chochote kinachohusiana na urembo. Yes.
Fahamu kuna sifa pengine za mwanafunzi kuweza kupata nafasi ya kusoma katika vyuo vyenu. Sifa zikoje kwa mwanafunzi kupata nafasi?
Kusema ukweli, tunajitahidi kuaccommodate mtu yoyote ambaye anaweza, ana akili timamu, anaelewa, ni mtu mzima, kuanzia darasa la 7 mpaka walioko chuo kikuu, walioko makazini, sisi tunawapokea as long as anapenda kujifunza na anauelewa. Tunapokea mwanafunzi yoyote yule, mtu yoyote mwenye kupenda kuja kujifunza tunamaccommodate. Kuna watu wenye mahitaji maalum tunawafundisha, nadhani leo mmewaona hapa kwenye graduation yetu, wapo tu nyumbani, wazazi wanawaleta, tunawafundisha hivyo hivyo, tunapambana naye, anafurahi, ametoka anajua cha kujua. Kuna wafanyakazi wa majumbani sasa hivi mabosi wao wanawaleta, tunao wanawaleta, wanajifunza na wana akili, wanajua, ni best students. Kwa hiyo tunapokea mtu yoyote, mtu mzima mwenye akili zake above miaka 18, na watoto pia tunachukua. Kipindi cha likizo tunakuwaga na kozi za watoto wadogo, hawa watoto ambao wanapenda urembo, tunawachukua tunawafundisha.
Tumeona kuna wanafunzi kutoka nje ya Tanzania, tumewapataje hao?
Wengi wao wanakuwa wako hapa kusema ukweli, kama wake wa mabalozi, watoto wa mabalozi. Kwa wengi wanakuwa wako hapa, wengine wanakuja na visa, wanaomba visa za kuja kusoma. Wanaangalia kwenye mitandao, mitandao ina nguvu. Yeah. So social media really works for us. Tunapata wanafunzi kupitia social media zetu na matangazo yetu pamoja na balozi zao ambazo ziko hapa. Yeah.
Ni kozi ya wanawake tu au mpaka sisi pengine watoto wa kiume tuna nafasi ya kujifunza kupitia Zuri?
Watoto wa kiume mna nafasi ya kujifunza. Kama leo mmeona wana graduate watoto wa kiume, mnajifunza, na jamii lazima ielewe kwamba unajua hizi ni kozi ambazo ukijiheshimu utafanya kazi yako ukapata hela. Mwalimu wetu mmoja mmemwona ni mwanaume, ndio mwalimu mkuu pale wa kucha, wa microblading. Nidhamu kwenye kitu chochote ukiwa nacho kinakulipa. So wanaume tunawakaribisha, watoto wa kiume karibuni mje.
Mimi nasema hizi kazi za kike ndio maana pengine tunaogopa sisi wa kiume.
Hapana. Dunia imechange. Si unaona Wakongo walikuwa wanakuja ndo wanatubana nywele zamani. Wakongo wanatubana nywele, ndo walikuwa wanatubandika ma weaving. Wanaume wa Kikongo walikuwa ndo wanakuja. Kwa hiyo ukienda salon sema, namtaka yule papa. Kwa hiyo wao wenzetu waliona mbali kwamba hii kitu inalipa. Kwa hiyo na sisi tuna encourage watoto wa kiume msione aibu, na nyewe wenyewe msianze kutaniana kwamba wewe unafanya kazi za kike. No. Hii ni kazi inayokupa wewe kipato, itakaokupa maisha, utajenga, yani utaangalia familia yako, utafanya kila kitu. Nadhani mnaona mbona sasa hivi watengeneza kucha asilimia kubwa ni watoto wa kiume. Kwa hiyo it's not about, nadhani hata watoto wa kiume wanafanya vizuri kuliko watoto wa kike. Mtoto wa kiume akijua kitu anakifanya much better. Kwa hiyo mimi na encourage watoto wa kiume waje wajifunze, watoke wakiwa na confidence 100% kwamba mimi hii ni kazi. Na mkumbuke wanawake tulisema tunataka usawa. Ndio usawa wenyewe.
Okay.
Mje.
Sawa, ningependa kujua pia je, mnagusa tasnia ya burudani labda wasanii kwenye ngoma zao kuwafanyia makeup na vitu kama hivyo, kama Zuri mnafanya huduma hiyo?
Wanakuja tunao, sitaki kuwataja majina kwa sababu maybe wasingependa, lakini wapo wanakuja, tunawahudumia. Tulishafanya na Bongo Star Search, tulishafanya na baadhi ya wasanii na mpaka leo wapo wanaokuja ndio.
Naitwa Tony Baltazar, ni mwanamitindo.
Hongera sana bwana.
Nashukuru sana.
Wewe umejifunza course gani au fupi?
No, mi nimejifunza mambo ya skincare kwa sababu mbali na kusomea mimi ni facial model.
Ambaye ni face model ambaye na deal na facial tu. Ko niliamua kujoin kwenye hii ZURI kwa sababu nilikuwa nahitaji kufanya facial scrubs na hasa na deal sana na muonekano wa sura tu. Yes.
Ni kozi ya muda gani?
4 weeks.
Ah, wiki 4.
Yeah.
Sawa. Imekuwaje rahisi kwako kwa sababu nafahamu kwa asilimia kozi hizi wanawake ni wengi sana kwa asilimia kubwa. Kwako haukuona pengine wasiwasi kwamba watakuonaje mtoto wa kiume kwenda kusoma na warembo na vitu kama hivyo?
In short iko hivi, nimeingia kwenye industry ya fashion kwa ujumla kuondoa ile negative attitude ambayo watu wanakuwa nayo kwamba fashion inafanyika na watoto wa kike tu. Kwa nimepata ule ujasiri wa hata kujifunza habari za kufanya hizi za mambo ya beauty beauty, facial scrubs na nini, ili niondoe ile negative attitude ambayo watu wanakuwa nayo kwamba urembo upo kwa watoto wa kike tu. Kwa mimi nipo kustand kwa wale watu ambao wanakuwa na yale mawazo tofauti, mawazo chanya, I mean, kuhusu hizi habari za urembo. Yaani urembo una uwezo wa kufanywa na mtu yoyote. Kama mimi mwanaume nimesimama hapa na ninasomea mambo ya urembo, mbali na hivyo nafanya modeling. Watu wengine, wazazi wengi wanakataa watoto wao kuingia kwenye harakati za fashion kwa sababu wanaamini wanaweza wakaharibika, lakini haiko hivyo. Me personally nafanya modeling na sijawahi kuharibika and I'm kama mnavyoniona. Kwa fashion inaweza ikafanywa na mtu yoyote na pia mambo ya urembo yanaweza kafanywa na mtu yoyote kwa sababu urembo tunauishi. Unaamka asubuhi unanawa uso, sio kwa sababu ni hulka tu ya kunawa uso, ila ni moja ya kitu ambacho tunakiita ni urembo, kwa sababu unahitaji uonekane. Huwezi ukaamka asubuhi na matongotongo. Yes, kwa hiyo huo pia ni urembo and that's it.
Sawa, hongera sana.
Nashukuru sana.
Majina yako?
Samia Versi.
Okay, sawa. So far leo umegraduate, umesoma kwa kiasi gani?
Mi nilifanya full course ambayo kuna aina nne za full courses ndani ya ile full course. Nilianza mwezi wa kwanza 2022. Yeah, na nimejifunza vitu vingi sana. Yeah.
Ndani ya miezi 5, leo labda ukipata nafasi ya kufanya kazi, uwezo wako ukoje? Ili hebu ambie Watanzania.
Honestly, nimekuwa quite confident with myself and I'm sure that hata nikipata like, a good place to work, nitajua like I know that I would be able to ace it. Yeah. Na nimejifunza aina vingi sana vya how to be welcoming, kuongea na wateja. So it's all about confidence ambapo ZURI Beauty Academy ndio wamenifundisha like how to be confident.
Okay.
Yeah.
Kuna ugumu uliupata kwenye mafunzo?
Kulikuwa like, changamoto nyingi sana like, ikija to following the steps, especially ikija on anatomy and physiology, kusoma na to memorize na kuunderstand ilikuwa ngumu sana, lakini yeah, like ZURI Beauty Academy made everything easy. So kulikuwa like hamna vitu vingi ambayo ilikuwa like ngumu. It was okay.
Okay.
Yeah, challenges have to be there.
Okay.
Yeah, what's the point of learning if you don't face any challenge, right? Yeah.
Sawa, la mwisho labda una lipi la kuambia warembo ambao wako mtaani wana wish kuja kujifunza, labda wanaogopa, wana wasiwasi?
Kwa kweli, mimi nilipo join ZURI Beauty Academy, mimi pia nilikuwa na wasiwasi sana kwamba what if I don't get along with everyone. Lakini huku sisi sote ni like, we're all one family, one big family. We all come from different cultures and we speak different languages. But everyone makes it so like easy kwamba like, kila mtu anakukaribisha, like, you're not different from us. We're all the same. So I don't think you should be having any worries about joining ZURI Beauty Academy. Karibu anytime.
Hongera sana.
Asante.